Assalamu alaikum Ustaz Shafi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah khair.
Unaendeleaje?
Nzuri sana.
Alhamdulillah. Sasa Ustaz Shafi, kuna jambo moja ambalo nilitaka nijue pia na watazamaji wetu ambalo ni jambo muhimu sana. Siku moja tulimsikiliza mwanachuoni mmoja Sharif Muhammad Said Al-Bidhi, na naamini unamjua vizuri.
Maarufu shekhe la mashekhe zetu taban.
Sasa Sharif Muhammad Said Al-Bidhi siku moja alitoa kiswa, na kile kiswa bana naona kama kinaendana na zama zetu tulizokuwa nazo. Aligusia swala moja hivi la kwamba kipindi kile alikuwa na baba yake, alienda Lamu, akasema baba yake akamwambia Sheikh Muhammad Said Al-Bidhi kwamba kule ulama wamebaki wanne kipindi hicho. Hiyo unaionaje kwanza kwa sasa hivi, au na kipindi hicho unaiongeleaje kwanza?
Kwa mtizamo wake
Naam.
naweza kuwa sahihi au naweza isiwe sahihi pia.
Inaweza ikawa sahihi na isiyo sahihi.
Isiwe sahihi.
Lakini ukienda kwamba ukirudi katika kipindi tulichokuwa nacho, naona kama kuna utofauti.
Yaani yeye alizungumzia ulamai wanne Lamu peke yake ama alizungumzia ulamai wanne Afrika Mashariki?
Ilikuwa kipindi kile alivyoenda ilikuwa ni Kenya, anasema Lamu, Lamu yenyewe.
Naam, sawa sawa.
Kwa Lamu. Sasa
Na taban asema ahlu makkata adra bishiabiha, watu wa Maka ndo wafahamu zaidi vichochoro vyake.
aiyo.
Kwa hivyo wao kuzungumzia Lamu kwa namna hiyo wana haki, kwa sababu wao ni watu wa ukanda huo.
Lakini tukiangalia na sisi na ilmu, watu wa Tanzania wapi Afrika Mashariki wengi tunachukua elimu kupitia nani, Lamu, kwa ulama wa Lamu ama.
Si yani sio elimu zote za Tanzania au za ukanda wetu zimetoka huko, angaa kuna asilimia kubwa imetoka huko.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sasa tukija katika kipindi kile, yeye alikuwa akiongelea kipindi kile, na yule alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa anajua sana wenzake. Unajua hamjui mtu mkubwa isipokuwa mkubwa mwenzake. Na katika changamoto ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi kwamba unakuta mtu hata wa chini tu anaweza akamtabiria kwamba huyu ni mjuzi zaidi, huyu ni. Na hata ukija katika kipindi chetu hiki unaona hata Tanzania kuna changamoto hiyo.
Naam, hilo ni kweli. Hawezi kumtambua alim mwanachuoni isipokuwa ni mwanachuoni.
Naam.
Isipokuwa mwanachuoni anaweza kumwelewa mjinga,
Ila mjinga hawezi
kumtambua mwanachuoni, kwa sababu mwanachuoni kabla hajawa mwanachuoni mwanzo alikuwa mjinga, amepita katika hiyo stage, kwa hivyo anaijua.
Naam.
Mjinga hawezi kumfahamu mwanachuoni kwa sababu bado hajaifikia hiyo stage.
Oh, hilo jibu lako nimelipenda, mashallah. Limekaa vizuri kwa sababu tayari kapita katika hiyo stage.
Stage. Kwa hivyo ajua ujinga ni
Tuseme hata mtu atakapokaa na watu wasiojua wakawa wanamsifia kwamba we mwanachuoni oni, na yeye akaghurika na hiyo, itakuwa ni mapungufu hayo.
huyu anajidanganya mwenyewe, bado hajakuwa na sifa za wanazuoni.
Naam, asighurike.
Asihurika, anajidanganya.
Sababu na watu wanaomkubali sio wenyewe.
Yani sawa sawa. Leo mathalan mimi sijui hata katika mambo ya kujenga hata block ile linawekwaje, alafu mtu akaja akaniambia Sheikh Shafi ni mhandisi mkubwa mashallah, fundi mzuri sana wewe ukijenga mashallah, yani wewe.
Naam. Naam.
Na mimi nikawa kweli kwenye nafsi yangu nasema si kweli fundi kweli kweli. Umeona? Ndio mfano kama huyo mtu ambaye kwamba si msomi wala hajui elimu, anakwambia Sheikh Ali bwana, wewe ni simba bwana, nisikie simba leo ilipokuwa ina nguruma, na mimi tena bichwa hilo, mimi ni simba.
Na mimi nijidanganye kwamba na mimi ni sima kwa sababu ya nani.
Ni fikra ambayo kwamba haina mantiki taban.
Sasa lakini tukija tuachane na nani hiyo, tunarudi katika nukta yetu. Je, kwa sasa hivi tunaweza kuhesabu, kwa sababu kweli ukirudi katika historia ya nyuma, ukiangalia Zanzibar, ukija hata huku pia Dar es Salaam, ukienda Lamu, Mombasa, kipindi kile Lamu, kulikuwa na wanawachuoni ambao walikuwa ni mu'tabaru, yani wanazingatiwa hata wakiwa nje, na hata wengine kabisa wameandika vitabu wa Zanzibar na vilikuwa vinakubalika. Lakini sasa hivi kwamba Tunaona tuna ulama ambao wanafahamika ni ulama, lakini hatuoni kama wa zamani. Hii unaionaje? Ama ni upande wangu tu, na unaionaje?
Naam, nafikiri hapo kuna mambo mawili, sijui utataka nianze na lipi. Nafikiri umeuliza, yani katika maneno yako nilichokifahamu ni kwamba ulamai wa kitambo ambao kwamba waliokuwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki sasa hivi haiba yao ya kielimu ni tofauti, na upande mwingine nafikiri nilivyoelewa mimi ni kwamba ni kwa nini ulamai wa zamani labda walikuwa wanaheshimika sana katika upande wa elimu kuliko sasa hivi.
Naam. Naam, naam. Yeah. Naam, hapo yote haya yanahusiana na inahitaji majibu yote, hebu tuweke sawa.
Unajua, kwanza kabla hatujafika huko lazima kwanza tuanze kueleza nani mwanachuoni.
Tuseme inabidi tufahamu mwanachuoni ni nani ili tuweze kupambanua kati ya mwanachuoni na mtu wa kawaida, na hilo swala muhimu sana. Kama sasa hivi watu wengi hawajui, hatujui hilo, tuseme hawajui, hatujui hilo kwamba ni nani mwanachuoni na ni nani mtu wa kawaida. Sasa tutajuaje kwamba huyu mwanachuoni, tunatumia kipimo gani?
Nafikiri tuanze hapo sasa.
Naam.
Imamu wa zama hizi, muhaddith wa dunia, al-Imam Hassan bin Ali as-Saqaf,
Naam. Naam. Mwanachuoni
huyu ni mwanachuoni wa dunia
katika masala gani?
katika nyanja za hadithi, aqida na fiqh kiujumla, na hizo ndo elimu. Ukisema huyu ni alim, manake lazima awe amebobea katika fani hizo tatu.
Naam.
Na kwa hivyo ukisema huyu ni mwanachuoni, lazima nyanja hizo tatu awe amefanya,
Ya kwanza
lazima awe amebobea katika masala ya hadithi, lazima awe amebobea katika masala ya aqida, lazima awe amebobea katika masala ya fiqh.
hadithi. Naam.
Na tukizungumza aqida, tukizungumza fiqh, kwa maana huyo mtu tayari atakuwa na maarifa katika elimu ya tafsiri al-Qur'ani, na huyo mtu tayari atakuwa amepita katika masala ya lugha. Hizo zinaitwa ulumul wasail.
Sababu ndo zinamfikisha katika hukumu hiyo.
Naam, hizo ni wasail. Kwa hivyo tunapomzungumza huyu ni alim, hatusemi kwamba labda huyu ajua nahau sana au sarfa sana. Hizo ni wasail,
Za kumfikisha katika
ni njia za kumfikisha katika elimu. Lakini tunapozungumza kabisa alim, lazima awe mutadalli, yani awe amebobea katika elimu hizi. Naam. Kwa hivyo mwanachuoni wa zama hizi al-Imam Hassan bin Ali as-Saqaf hafidhahullahu ta'ala aliulizwa suali kama hilo, nani mwanachuoni? Man huwa al-alim binadharikum? Akaandika jawabu refu sana ambalo kwamba ni risala nzima inaitwa Man huwa al-alim.
Man huwa al-alim.
Man huwa al-alim ndio anwani hicho kitabu. Na nafikiri kimechapwa katika jumla ya risala zilizo katika kitabu chake Majmuu Rasaili Saqaf,
Oh, mashallah. Hiki.
katika moja ya juzu ya kwanza au ya pili, mujalada wa kwanza au ya pili, hiyo risala iko, lakini pia nayo hata PDF yake mtu akitaka anaweza kumtumia. Tunarudi alipoulizwa nani alim, akaeleza kwanza njia ambazo kwamba itakana mtu azipite ili afike kuwa alim. Kaeleza kwanza lazima aanze kusoma mutun za ilmu, yani aanze kusoma elimu kwa matini, sio namna hii tunavyoona sasa hivi ati mtu tayari yuanza kusoma, tayari yuanza kusomeshwa Bulughul Marami, mtu mubtadi tayari sio anza kusomeshwa Sahih Bukhari, sio anza kusomeshwa Sahih Muslim.
Naam.
La, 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 la. Elimu haiendewi kipikipiki, elimu inaendewa kwa ngazi. Lazima mtu aanze na mutuni, yani kama hivi sisi tukianza vyuoni tunaanza na Risalatul Jamia katika fiqh, unakuja unasoma Safina, Safinataini zote, unaanza kusoma Muqaddima, Rubul Ibadat, kisha unakuja Abi Shujai, sijui tunakuja Yaqutu al-Yaqutu Nafis, sijui tunakuta au Umdatu Salik, mpaka tunafika katika Minhaju Talibina wa hakadha.
Naam. Inshallah.
Hivyo vivyo hivyo katika lugha tunaanza na Jurumi, tukimaliza Jurumi Dahalani, tukimaliza Dahalani tunakuja Kafarawi, tukimaliza Kafarawi tunakuja Qatrun Nada, tukimaliza Qatrun Nada tunakuja Ibn Aqil na shuruhi zake.
Naam.
Tuko vizuri sana. Hivyo hivyo katika hadithi tunaanza na Al-Arbauna An-Nawawiyya, tukimaliza tunasoma Umdatul Ahkam, tunasoma Bulughul Maram wa hakadha.
Yaani ile kila
Katika kila fani tunaanza hivyo.
na usulubi wake, yani barnamiji.
Kwa hivyo sasa alim lazima aanze kupita kwanza kwenye mutuni. Akishamaliza kupita kwenye mutuni sasa hizi, alafu afikie katika daraja ya bahthi, kwa sababu elimu ni kitu pana sana, huwezi kusoma yote kwa mwalimu, umri haukuruhusu.
Naam.
Naam. Kwa hivyo huku unachukua miongozo, njia za kusoma, kisha baada ya hapo sasa ufikie katika martaba ya bahthi. Baada ya kwenda hiyo bahthi, maanake sasa utakuwa unafanya tafiti.
Kwani kuna nilikuwa nataka kuuliza hiyo bahthi ni nini, kwa sababu hili ni lugha ya Kiarabu.
Unaanza kufanya tafiti katika kila masala, katika kila elimu. Ukishamaliza sasa kufanya tafiti, unaingia sasa katika daraja ya kusomesha na kuandika. Hivyo tumefupisha hapo, toba ni marefu.
Naam.
Sasa tunakuja nani alim, baada ya kueleza hizi njia ambazo kwamba mtu anatakana azipite ili afike kuwa mwanachuoni. Mwanachuoni tutamjua kwa vipimo viwili.
Ili tumjue mwanachuoni.
Ili tumjue mwanachuoni lazima tutumie vipimo viwili. Hapo tusikilizane kwa makini.
Haya ni maneno yako ama Said?
Hayo ndio maneno ya Sayyid na ndio maneno ya wanazuoni wote wanaokubalika.
Oh, mashallah. Sio maana ona nukuu.
Na nukulu, sitoe kitu mfukoni mwangu, na nukulu kwa wasomi. Naam,
Ili usije ukasema watu wakasema ni yeye kasema sasa
ni yeye kasema, angaa pia mimi naweza kusema,
Naam.
yani mimi pia naweza kusema kwa sababu mimi ni mtafiti, naweza kusema kitu hiki nikifanyia tafiti hivi.
Naam. Oh, mashallah.
Angaa sisi huku Afrika tuna ugonjwa ule tunasema ni ugonjwa wa kisaikolojia. Ah, wewe ni nani bwana mpaka useme
Anaanza kukulinganisha, mbona wengine hawasemi hivi au umefikia level gani hiyo?
wewe na fulani ni nani zaidi? Umeona? Hivyo ni vipimo vya tuseme vya
Sema mtu hawezi akaangalia usawa wa kile kitu ulichokisema, kile ulichokisema, bali yeye anakulinganisha wewe na nani
haangalii tafiti uliofanya, anakuangalia wewe kama wewe.
na hilo ni tatizo pia na
Kwa hivyo haya anayosema sio ya kwangu, angaa naweza kusema haya anayosema ni wanazuoni. Na vipimo vya kumjua mwanachuoni wamesema ni viwili tu. Kipimo cha kwanza ni wanafunzi wake. Kipimo cha kwanza ni wanafunzi.
wanafunzi.
Kwa maana wewe kama mwanachuoni ni mfano wa mgodi. Mgodi lazima utoe madini. Ukishatoa madini lazima utajirishe nini? Watu wengine. Haiwezekani wewe ukawa ni mgodi lakini kila siku watu wanachimba, hatuoni miaka 100 watu wanachimba, hajawahi kutajirika mtu hata mmoja. Utakuwa si mgodi, ni shimo la kuchimba mchanga.
Sema unamaanisha kwamba je, ni idadi ya wanafunzi ama ni level kubwa ya wanafunzi?
Sio idadi ya wanafunzi, level ya kuheshimika ya elimu za wanafunzi.
Tuseme hata kama utakuwa nao watano wangapi, lakini wewe una level ambayo inaweza
Hata mmoja, hata mmoja ambaye kwamba elimu yake itakuwa ni majulisho ya mwalimu wake, utambulisho wa mwalimu wake. Maana unaweza kuwa na wanafunzi hata 1000 lakini wote ni manyumbu,
unaishia kusoma Sila Tushafi
wanakuwa watu wa kuzingua tu, watu mazinguo
na kusoma khitma, mambo ya kawaida.
na kusoma itima na maulidi na kupiga matwari sana, maana watu wanapiga matwari mpaka yanarushwa hivi alafu linadako huko huko juu. Sasa
Tuseme kitu cha kwanza ni tumesema ni vitu viwili, umesema ni vitu viwili.
kitu cha kwanza ni wanafunzi, sio idadi ya wanafunzi, level, mustawa wa kielimu wenye kuheshimika.
Kwanza na cha pili no, level ya wanafunzi yani. Na ya pili ni ipi?
Kipimo cha pili ni vitabu, si kuandika vitabu vya matalasimu.
Au vitabu vya Kiswahili vile mfano hivi.
La, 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 hivi sio vipimo hivi vya kutarjim, sio mathala utarjim. La, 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 sio kipimo cha elimu tena, hasa katika zama hizi. Tena ngoja kabla hujaniuliza, katika zama hizi ambazo kwamba ikhtalata fihi alhabilu binnabil,
Unamaanisha nini?
yamechanganyikana ya sawa na isiyokuwa ya sawa. Unajua sasa hivi kuna Mr AI, sijui kuna made gani ambapo kwamba unaweza ukakopi kitu. Kuna baadhi ya app unakopi kitu labda kwenye lugha hii, ukiweka pale nafasiri
Na translate ni kutoa neno hili kwenda kwenye neno lingine.
una copy huku unaweka pale, ukishaweka ina translate zote, alafu una paste huku una paste. Hata baadhi ya vitabu ukiviangalia, yani unajua kuna unapofasiri wewe mtu kama mtu Kuna lugha ambayo kwamba mtu ukiona utajua huyu mtu amefasiri mtu kama mtu, na kuna kitabu ukiangalia unaona kabisa hii ni kazi ya AI au ni kazi ya application za mitandao, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba inakuwa yani ile inakuwa inaongeza, kwa sababu roboti ile halielewi, ambapo kwamba binadamu mbona hii haendani.
Naam. Naam. Ambaye
Sasa kuna baadhi ya vitabu ukiviangalia hivyo unaona kabisa hii kazi imefanywa ni AI. Kwa
sema kuna watu wanaandika, yani wanasema wameandika, kumbe ni AI.
hiyo naam, wako watu kama hivyo wanajidanganya, warongo kubwa.
Si unaidanganya nafsi yako.
Naam. Naam. Kwa hivyo lazima mtu aandike kitabu katika mustawa ambao kwamba wa kielimu, ambao kwamba wanaozuoni wenyewe wakikiona kile kitabu au wakiviona vile vitabu vyake wanasema hapa kuna elimu na aloandika huyu nani?
Anajua mwanachuoni
Ni mwanachuoni. Yaani aandike kitabu kisha kipitishwe na wanachuoni. Kwa hivyo vile vitabu vyake vitakuwa ndio utambulisho
wa uwezo wake na maarifa yake, hata kama ana wanafunzi
wa uwezo wake, hata kama hana wanafunzi. Naam, hiki ni kipimo cha kumuonyesha yeye kwamba ni mwanachuoni.
ni mwanachuoni.
Yaani aandike kitabu ambacho kwamba wanazuoni watakipitisha.
Sasa Shafi, hapo kuna swali la kujiuliza kwa upande huo, kwa sasa kwa Afrika Mashariki hivi tukija, inawezekana tukawa wanachuoni wako wachache ama nani, wewe unaonaje kwa upande wako? Kwa sababu
Sasa tukitumia hivi vipimo vya kisomi alafu tukaja tukawapima hawa waitwao wanaochuoni katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, wanaweza kuwa ni wachache au wanaweza kuwa ni nadra sana, kama unadra wa kumpata ng'ombe wa njano.
tuseme hivyo inakuwa ni ngumu yani. Lakini hicho kitu kuna kitu kimoja mimi nimejaribu kufuatilia hata mimi tu nikaja nikagundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya wanachuoni wa Afrika Mashariki na Magharibi, kwa sababu ukija ukiangalia Afrika Magharibi ni ulama ambao wanakubalika hata mbele ya ulama, wakienda hata Misri, wakienda wapi.
Sasa
Naam.
naam, nimeelewa swali lako, lakini kabla hatujafika katika hiyo nukta, nafikiri tumalizie nukta moja huku ili tuingie katika upande wa pili. Nukta nyingine tumeeleza kipimo cha kumjua mwanachuoni kielimu.
Naam.
Sasa tunataka tueleze kitu kimoja hapa. Mtu anaweza kusema hata fulani haingii hapo,
Yaani yule ambaye anayemjua yeye au anayesimama anasema, kuna shehe mmoja huwa anapenda sana kusema watu wasome wasome, ukifuatilia hata vitabu sio kama atakuwa navyo.
anayemjua yeye.
Sasa
Ushaona hata fulani, simtaji mtu, atasema hata fulani pia atakuwa haingii.
au usimtaji, usimtaji.
Sasa nafikiri tueleze kitu kimoja ambacho kwamba watu wengi hawakifahamu.
Naam.
Kuna alim alafu kuna faqihi. Yani tukisema alim, tukisema faqihi ndio mwanachuoni. Kwa hivyo nikitumia neno faqihi inamaanisha mwanachuoni. Naam, kuna faqihi alafu kuna khatibu. Khatibu ni mtu wa mawaidha, ni mlinganiaji, muhubiri.
Ambaye ni dai tu, ambaye mwenye level yoyote tu anaweza akafanya
Yoyote ambaye kwamba mwenye uwezo wa kueleza kitu kikaeleweka anaweza kuwa mhubiri. Kwa hivyo kuna mwanazuoni, kuna mhubiri. Sasa watu wa kawaida, sipende kutumia neno wajinga
Ni watu wasiojua yani.
angaa hii ni sifa yao, lakini tuseme watu ambao kwamba wa kawaida wasiokuwa wasomi. Maana Sayyidina Ali alisema kafa bililmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrah bihi idha nusiba ilayhi wa kafa biljahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi wa yaghdaba bihi idha nusiba ilayhi. Asema yatoshe elimu kuwa ni kitu kitukufu, an yadda'iyahu man la yuhsinuhu, aidai elimu hata mtu asiyejua, hata mtu asiyejua anasema ni mwanachuoni.
Anaweza akasifia akafurahi,
Wa yafrah bihi idha nusiba ilayhi, na aifurahie hiyo sifa akinasibishiwa. Mtu mjinga wasema leo tumetembelewa na mwanachuoni kigogo huyo Afrika Mashariki. Unaona, unaweza akasema wapi bwana, lakini kwa nafsi yake huko anafurahi, anasema bwana niko na 100,000.
anafurahi yani. Si inakuwa kama ile wama yakhdauna illa anfusahum.
Naam. Kisha akasema wakafa bil jahli dhamman, na yatosha ujinga kwamba ni matukano, ayatabarraa minhu man huwa fihi, ajinasue na ujinga mtu ambaye kwamba yuko ndani yake. Yaani mtu mjinga lakini asema mimi si mjinga bwana, Wayaghdaba idha nusiba ilayhi, na akasirika akinasibishiwa na ujinga, hata kama hajui.
Hata kama ajui.
Hilo ndo tatizo la ujinga tu. Kwa hivyo tukisema wajinga, watu wafikiri kama tunawadharau.
Sasa kuna kitu kimoja Ustaz Shafi samani, kuna hiki kwamba tunaona kwa upande wetu kuna watu wanatiwa majina makubwa. Mfano unakuta mtu amepewa jina fulani kubwa nini, tuseme ile inakuwaje na wanastahiki ama ni kitu tu ambacho watu wameamua kuita? Kwa upande wako ukiangalia, naona stahiki.
Unajua wafuasi huwa wanatafuta njia ya kumuinua yule mtu ambaye kwamba wanamfuata, awe ni msomi au si msomi, awe anastahiki au hastahiki. Ushaona? Kwa hiyo kwa sababu wao huwa hawatumii vipimo, huwa wanatumia hisia zao, wanaeleza hisia zao.
Nani anamgusa, yani anayemgusa
Yule ambaye kwamba anagusa hisia zake. Kwa hivyo sasa, kama huyu ndo wetu, lazima tutafute jambo fulani ambalo kwamba litamtofautisha na wengine. Lazima tumtafutie jisifa fulani hivi kubwa kubwa, awe anastahiki hilo jisifa au hastahiki. Utasikia fulani bwana mgodi unaotembea, fulani bwana maktaba inayotembea, fulani bwana kisima kisichokauka, fulani bwana bahari isiyokuwa na kifani, na mfano vitu kama hivyo. Hivi si vipimo, bali hizi ni hisia ambazo kwamba wao wanazieleza na wana haki toba, kwa sababu tunaambiwa huwezi kumkataza mtu kusema isipokuwa unaweza kumrekebisha baada ya kusema. Naam. Kwa hivyo ni hisia zao tu,
tusema hawa na wao ukifuatilia katika haya majina wana
hakuna anastahili hata mmoja, hakuna anastahili hata mmoja.
ni majina tu wamepewa na wao wanayekubali.
Na
Nasema ni majina tu wamepewa hayo.
haya ni majina tu wamepewa, haya ni majina tu wamepewa, yani kiasi ambacho kwamba yani sio vipi yani.
Sasa na hapo kuna changamoto kubwa katika hili kwamba sasa hii itasababisha kwamba jamii yetu ishindwe kuamka katika masuala ya kielimu. Pia hili swali nitakuja kukuuliza baadaye, ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ambacho kwamba jamii iamke katika swala kama hili. Sasa Ustaz Shafi, pia kuna ile umesema kwamba ni kitu cha kwanza ni mtu ili tumfahamu ni mwanachuoni,
Wanafunzi wake vitabu vyake,
wanafunzi wake, cha pili vitabu vyake. Sasa kila mmoja sasa mtazamaji kwamba ujaribu kuangalia au ambayo sisi tuko nao ulama, tunaita ulama, tujaribu kuangalia wanafunzi wao pia na vitabu vyao. Kama hakuna basi tujue tu ni madai, si ndivyo?
Tujue ni wahubiri tu. Ukisema madai watu wengine hawaelewi madai maana yake nini.
Ni madai so.
Tuseme ni wahubiri, wahubiri.
Yaani walinganiaji wahubiri. Tuseme sasa kwa upande wako ndio unasema kwamba kama hizi Afrika Mashariki wachache sana tunaweza tukawaita.
Sisi tuna wahubiri lakini mafakihi ni wachache.
Na hii labda inasababishwa na nini? Labda kwa upande wako unaweza ukatuambia labda kitu gani ambacho kinachopelekea mpaka hatufiki level kama hiyo, kwa sababu kuna nchi zingine ukienda ni Afrika lakini ulama wao naam
Swali umeuliza la watu wa Afrika Magharibi. Naam, nafikiri tujibu ili kisha tuingie huko. Kwa upande wangu kitu ambacho kwamba kilichosababisha au sababu zilizosababisha sisi Afrika Mashariki kushuka kielimu na kuwa na uhaba wa wanazuoni, sababu ni nyingi na ni ndefu, na kila sababu inakuwa ina mlolongo wake, ina cheni yake, na kila ile cheni pia ina cheni yake, na ile cheni mpaka tunafika kwenye shina. Sasa hatutaki kurefusha.
Kwa ikhtisari na
Kiufupi, sababu za kwanza, unajua, nafikiri tueleze hivyo tu, wakati wa mapinduzi ya 64, kabla ya mapinduzi tulikuwa tuna wanachuoni wingi sana, tulikuwa tuna wanachuoni waheshimiwa kiasi ambacho kwamba kuna baadhi ya wanachuoni walikuwa wanaandika vitabu Azhar vinaletwa huku Afrika Mashariki kusahihishwa. Ameeleza Sheikh Abdullah Al-Farsi katika kitabu chake hiki baadhi ya wanazuoni wa Mashariki ya Afrika. Hiki ni kitabu cha historia ya wanazuoni wa Afrika Mashariki, kwamba kuna mwanachuoni aliandika kitabu Azhar kikaja kikakosolewa hapa Zanzibar, kikarekebishwa na Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Smith, babake Al-Habib Umar bin Smith.
Yule aliyefia Komoro ni baba yake sasa.
Naam, babake alifia kwa naam. Alikuja kukisahihisha hapa na akatoa makosa kadhaa ya kifiqhi, na yule mwanachuoni alipopelekewa baada ya kuyatafiti akasema, lau huyu si kunirekebisha ningeangamia, makosa makubwa.
Mashallah.
Lakini kina Burhan Mukalla ameandika kitabu cha Alfia katika nahwu na sarfa, mashairi beti zaidi ya 1000 akiichunga nahwu na sarfa.
Kipindi hicho.
Wahakadha, tulikuwa na wanazuoni. Lakini baada ya mapinduzi ya 64 yalifanyika mambo mingi ambayo kwamba yalifanyika. Baadhi ya wanazuoni waliuawa, lakini baadhi yao waliobaki walikimbia. Wengine wakakimbilia Kenya, wengine walikimbilia Uganda, wengine walikimbilia Arabuni. Mimi nikutolee mfano ambao kwamba mimi kila nikiufikiria moyo wangu unalia.
Naam.
Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili, mufti wa Oman,
Oh. Kweli yule.
yule alikuwa ni wa Zanzibar na ametoka Zanzibar kama sikosei, na miaka kama 18 kwa ajili ya mapinduzi.
Alikimbia.
Alikimbia toba, sio aliondoka, alikimbia. Sasa hebu jaribu kufikiria, vuta taswira zako, tungekuwa na gogo kama, kwa sababu inavyoelezwa kwenye vitabu, wakati anaondoka pale Zanzibar amehifadhi maalfia, sio amehifadhi madude gani. Naam, nauri, kwa sababu ajib yule mtu katika hifdhi, ajib Sheikh, ni ajabu hata hifadhi yake.
Na umri mdogo kama huyo.
Anaeleza Al-Allama Asid Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Junaidi katika kitabu chake Al-Uqud Al-Jahiza wal-Uud An-Najiza, nacho hapa kitabu chake hichi, anasema katika vitu ambavyo kwamba alivyohifadhi Sheikh Ahmad Al-Khalili mufti wa Oman, amehifadhi Sahih al-Bukhari, amehifadhi Sahih Muslim.
Mashallah.
Al-Junaidi Maulana, si kidamba aloeleza hivyo kwamba kidamba mmoja tu ametoka huko amekula maharage yake yamsumbua tumbo. Al-Allama Al-Junaidi akubalika Afrika Mashariki na Arabuni kote, asema Khalili amehifadhi Bukhari na Muslim.
Anasema maneno.
Sasa ametoka Zanzibar, amehifadhi Zibalfia, sijui nini, mutuni nyingi amehifadhi. Wanaeleza pale katika safina, katika jahazi kutoka meli kutoka Zanzibar sio mpaka kufika Omani, sio alihifadhi beti ngapi sijui katika kitabu cha fiqh, maelfu ya mabeti.
Mashallah. Si ilikuwa ni hazina hiyo kubwa sana.
Ilikuwa ni hazina ambayo kwamba haina mfano. Sasa fikiria lao tungekuwa na mtu kama yule tu Al-Khalili hapa Afrika Mashariki, tungekuwaje?
Tungefika mbali. Tungefika mbali.
Tungefika mbali, kwa sababu unajua mwanachuoni ni mithili ya mvua, popote inaponyesha inafanya nini? Inameza, inanufaisha. Umeona? Kwa hivyo tungekuwa na wanawachuoni. Angalia wanafunzi wa Khalili Omani pale wanavyotikisa.
Wako vizuri mashallah.
Kwa hivyo hiyo ni katika sababu zilizotufanya sisi kushuka, bali kuporomoka, bali kuanguka kwa chini kielimu Afrika Mashariki.
Na hadi leo bado hatujarudi.
Toka wakati huo 64 mpaka sasa hivi hatujainuka wala hatujawahi kuinuka.
Sasa
Sasa sijamaliza. Kuanguka si tatizo. Tatizo ni kuridhika na yale maanguko uliyopata, usiinuke, uangalie kitu gani kilicho kuangusha afu uendelee na safari. Sasa sisi tulipoanguka tukabaki pale pale tumelala.
sasa unahisi ni watu wanajua hata hilo ama kwa sababu kuna changamoto, unajua kujua ni mwanzo wa tatizo.
No.
Na ukishajua kuna uwezekano ukaamka. Je, watu wanajua kwamba sisi hatujui, yani tuko level ndogo hilo? Je, unaona jamii inajua hilo?
Asilimia kubwa ya jamii hawajui, kwa sababu wenyewe
Tuseme hata ukiongea hivi inakuwa ni ngumu watu kukupata, kwamba tuseme watu
labda kwa hizi tangulizi tulizozitoa wanaweza kutufahamu,
unaweza ukaelewa.
lakini tungekurupuka tu tukaanzia hapa, la wasingetuelewa.
Lakini kuna watu wengine labda wanahisi kwamba kama vile kuna watu wengine wataelewa labda mtu fulani wanataka kuonyesha kwamba hawajui au waonekane wao wanajua. Si inaweza ikampitikia labda mtu kitu kama hicho.
Hapana, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba viko wazi, ni vitu ambavyo kwamba viko wazi.
Viko wazi.
Nafikiri tumeeleza dalili, kwa sababu unajua wakati unapoeleza lazima watu wanaokusikiliza, kuna wengine wanakuwa na fikra hasi na wengine wanakuwa na fikra chanya.
Naam.
Kwa hivyo ukishika tu kwamba nikisema hivi basi wanaweza kufikiri hivi, yani hasi hasi hasi, nafikiri huwezi kusema chochote.
Utakaa kimya na hii ni mbaya pia.
Naam, ni mbaya. Na wewe unayesema utakuwa ni masul, utaulizwa kile ulichokisema, sio alichokifahamu yule msikilizaji.
Tuseme sasa Ustaz Shafi, kwa hapo kabla hatujaendelea hatujamalizia, Sasa ni kitu gani kwanza mpaka hapa unaweza ukamwambia mtazamaji na ukamshauri nini na afanye nini kwamba kutokana na hii hali watu ambao naamini watu wengi watasikiliza na watafuatilia, unamwambia nini kwanza kabla hatujaendelea?
Nafikiri nachowaambia watu wote wanaotutizama ni kwamba tujitathmini, kisha baada ya hapo tuchukue hatua. Tuchukue hatua za kijasiri za kuanza kufanya mageuzi ya kifikra na ya kitaaluma, hata angaa tuweze kufanana na hali yetu tuliokuwa nayo Afrika Mashariki wakati huo.
Ya kipindi hicho,
Tunahitaji maamuzi magumu.
Yaani inabidi tukubali kwamba sisi kwenye hili tuna mapungufu kwanza.
Naam, kwa sababu huu ndio mwanzo. Lazima ukubali kwanza kwamba unaumwa ndio uweze kukubali tiba.
Kisha baadaye Usije ukatumia tiba kabla hujakubali kwamba
La, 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 la. Ndio maana yake kwanza mtu apimwa, anaambiwa wewe unaumwa, kwa sababu ukija tu nikakupa dawa unaweza ukakataa kutumia, unanipa dawa tu kwa mimi naumwa, siumwi bwana. Wampima kwanza, tashkhis.
Na sasa mimi kwa wale ambao wanaamini kwamba wao tayari ni ulama, sasa na hii ni changamoto kubwa ambao tayari kuna watu wengi wanaamini kwamba tayari wao ni ulama, na hata wakisikia watu wengine wakiongea mfano wanasema wale sio wajuzi.
Nafikiri wao wajitathmini tu kupitia vipimo tulivyovieleza. Balil insanu ala nafsihi basira. Unajua kuna watu wengine tukiona hivi kwa nje tunasema yule anajiona ni mwanachuoni, kumbe mwenyewe akiketi faragha na nafsi yake anasema watu wanaitakidi kwa mimi ni mwanachuoni, lakini mimi ni pipa tupu tu bwana, nimejaa ujinga.
Anajua. Lakini sisi tunakuwa mara chache kama mtu ameshajijua hivi, kuna wengine anaamini tu anaendelea kwamba anajua.
Toba sasa hasa hao unajua daraja za ujinga haziko katika sampuli moja. Wanazuoni wanamgawanya mjinga, wanasema kuna jahilun basitun, kuna jahilun murakkabun. Kuna mjinga ambao kwamba ni wa kawaida na kuna jahil ambao kwamba ni murakkab. Sasa jahil murakkab ni mtu ambaye kwamba hajui, alafu yeye anaitakidi kwamba anajua. Unajua? Maanake huyo anaitwa murakkab, maanake ujinga uliopandamana. Maanake ujinga wa kwanza ni kuto kujua, ujinga wa pili ni kule kujiitakidi kwamba yale maujinga yake ndiyo elimu.
Yaani tuseme hajui kama anajua pia. Yaani ujinga mara mbili. Oh, mashallah.
Hajui kwamba hajui. Naam.
Yaani kwa sababu ana ujinga mara mbili.
Kuna msemo mmoja, maneno moja ya Imam Khalil bin Ahmad al-Farahidi. Farahidi huyo alikuwa mwanachuoni mkubwa huyo, na ni katika walimu wa Sibawaihi taban. Asema arrijalu arbaa, watu wako sampuli nne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhaka alimun fastarshiduhu. Asema kuna mtu ambaye kwamba anajua na anajua kwamba anafanya nini, anajua. Asema huyo ni mwanachuoni, muombeni uongofu, yani takeni uongofu, awafundisha awaelekeze. Wa rajulun yadri wala yadri annahu yadri, kuna mtu anajua lakini hajui ya kwamba ana nini, anajua. Fadhaka ghafilun faaiqidhuhu, huyo ameghafilika, tumzindue na bwana, ni mwanachuoni bwana, usikie hapa sokoni kuuza machungwa tu, watu wanataka elimu yako. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, na kuna mtu ambaye kwamba hajui na anajua kwamba hajui. Fadhaka jahilun faarshiduhu, huyo ni mjinga, muongozeni. Wa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, kuna mtu hajui na hajui kwamba hajui. Fadhalika au fadhaka ahmaq, huyu ni mpumbavu. Farfudhuhu, mtupeni.
Yaani hajatumia kumbadilisha wala nini huyo, hawezi akabadilika.
Maanake inakuwa ni ngumu kumbadilisha mtu kama naam. Naam. Naam.
Sasa Ustaz Shafi, kwa kumalizia, katika kuna swali mara ya kwanza nilikuuliza na hapa tujibie kwa ikhtisari.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho sisi tumejaribu kufuatilia, hata naamini utakuwa unajua kwamba ukiangalia ulama wa Afrika Mashariki na ukienda hata Azhar kule wanafahamika Mbona kina Fozi Konate wale kina nani hata Mali kule kina Ibrahim Mali wale wanakubalika, sisi huku
Naam. Sasa hapo ni swali zuri sana. Kwa nini wanawazuoni wa Afrika Magharibi wanakubalika duniani, lakini wanawazuoni au wanaoitakidiwa kuwa ni wanawazuoni wetu wa Afrika Mashariki wanakubalika hapa ndani tu, isipokuwa wachache?
tuseme hata akifika kule, hata ukifika wachache sana ndio wanakubalika. Hata ukifika kule hawaonekani kama wanajua.
Wanakuwa ni wapenzi wa watazamaji tu.
Hakuna mtu anayemfahamu kwamba kuna
Hilo lina sababu nyingi. Na nafikiri kule kwenye kueleza sababu zilizotufanya sisi tushuke, nilieleza sababu moja tu, lakini ni nyingi. Katika sababu ambazo kwamba zinatufanya sisi pia tushuke kielimu ni uvivu. Sisi watu wa Afrika Mashariki tunaosoma wingi ni wavivu, ni wavivu, ni wavivu, ni wavivu. Alafu tunakutosheka na kichache, hatuna pupa ya kujua. Lakini wenzetu wa Afrika Magharibi, cha kwanza ni watu ambao kwamba wana bidii ya kusoma, wana jitihada ya kusoma elimu za juu. Sisi hapo pia Afrika Mashariki kuna hawa tunaosoma mpaka tunaishia thanawi tu, sijui kitu kidde gani hapo hivi tele, lakini watu wanaosoma elimu za juu ndo hao wachache. Sasa wenzetu kule wanasoma elimu za juu kiasi kikubwa sana. Mimi nimeenda Azhar.
Naam.
Nilipokuwa kule Azhar au nilipokuwa Misri, nimekuta kuna mashehe wingi wa Afrika Magharibi ambao kwamba ni wanaozuoni, waachilia mbali walioko kule Afrika Magharibi, walio pale.
Yaani walienda.
Tukizungumza Afrika Magharibi tunazungumza kuanzia Nigeria, sijui kuanzia Niger, sijui Mali, Senegali, Guinea zote mbili, nini ile Bissau, sijui na ile nyingine, sijui Conakry, sijui kwa nini, zote Afrika Magharibi kiujumla. Nikizungumza Nigeria, ukizungumza yule mufti wa Nigeria yule Asaid nani to Muhammad Saleh, shekhe ni jitu la nusu, limeandika majitabu kweli kweli, sijui limesherehesha mantiki, sijui limeandika kwenye, limesherehesha Sahih Muslim, sijui Bukhari, sijui kwenye fiqh, sijui kwenye hadithi, kwenye kila fani.
Naam.
Yule Asaid Muhammad Saleh ni sharifu yule tabani, ameandika na anakubalika duniani, mufti wa Nigeria.
Hata akienda Azhar kule wanafahamu.
Hata akienda Azhar, bali nafikiri ni mwaka jana amepewa tuzo na Azhar kama mtumishi bora aliyoitumikia sunna, yani hadithi za mtume kwa ukanda wa Afrika.
Mufti wa Azhar.
Mufti wa Nigeria, naam, amepewa tuzo hiyo Azhar.
Wa Nigeria.
Na ukizungumza Azhar ni kibla cha ilmu. Ukija Guinea, nafikiri kuna yule katibu mkuu wa ile inaitwa Rabitatul Alalami Alislami, inaitwa sijui nini, lakini umoja wa wanazuoni wa Kiislamu duniani, fuqaha, kitu kama hicho ya Saudia. Katibu wake mkuu yule ni mtu wa Guinea, ni Mwafrika yule, nafikiri watu wengi wanamfahamika. Ukimwona anavyozungumza katika usulul fiqh, shekhe, ni bahr la sahila lahu, bahr la sahila lahu, mwanachuoni kweli kweli, ametoka Afrika Magharibi, Guinea. Haya, lakini ukija wapi? Ukija Mali kuna kina Ibrahimu al-Mali na mfano wake wako wengi. Ukija Ivory Coast kuna yule nani yule huyo uliomtaja hapa, yule kijana nani, Fauzi Konate. Fauzi Konate ukienda pale Misri, shekhe, darasa zake Allahu akbar, wanamuita Sibawahi Afrika.
Anamuita Sibawahi wa Afrika.
Angaa taban hizi ausafi sisi tuna tahafudhati, lakini wamuita hivyo, wamuita Sibawahi Afrika. Yani darasa zake ukienda pale zimejaa hivi, hakuna nafasi. Akienda kutoa msikiti wa Azhari pale watu wajaa hivi. Kuna yule bwana mmoja anaitwa Ahmad Tijani Nigeria, yule pia yuko pale, angalia vitabu yake, vitabu vya lugha vya nini, na afundisha pale. Lakini nilikuwa nikihudhuria darsa kwenye saha moja, anafundisha ndani yake huo ukumbi, anafundisha durusi zake nani yule Al-Habali Al-Jufri, Al-Jafri yeye yuko Misri. Sasa Al-Jafri ana ukumbi pale, yani saha tuseme kama hivi kwenye nyumba, anafundisha na ndugu zake kina Abdullah Al-Jafri, kina Muhammad Al-Jafri, huko pale nyuma ya Masjid Al-Hussein.
Naam.
Katika wakurufunzi wa pale yuko mmoja anaitwa Muhammad Sadis. Huyo nafikiri ni Mnigeria, kitu kama hicho, afundisha pale, asherehesha Muwatta. Jafri yuko hapa, si Abdullah Al-Jafri yuko pale.
Vile kina Al-Habibi Ali Al-Jafri.
Unajua Jafri huko akija huko watu watetemeka kweli kweli, mtu hata kutoa salamu aweza kukosea. Ushaona? Lakini mwamba ameketi pale makini kabisa. Wali si hivyo tu, alikuja yule mwanachuoni mwingine wa Morocco anaitwa Muhammad Mukhtar Shinqit. Mwanachuoni tuna Morocco, ni ametoka Jordan, lakini ni mtu wa huku Afrika, huku wapi huko? Shanaqit anatoka wapi huko?
Hapo Mauritania.
Mauritania, ni mtu wa Mauritania. Bahari kweli kweli, anamuita Sibawi kule Jordan. Lakini mwamba hapo unakuta si yuko Al-Jafri yupo huyu Shinqit yuko nani, mwamba yuko pale ameketi ashirisha Muwatta, hana hata habari tena, afu ni kijana tu wa Nigeria.
Inshallah.
Kwa hivyo na mifano kama hii ni mingi kweli kweli. Tatizo liko wapi? Wenzetu wanasoma, na innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa kusoma, hakuna njia mkato.
Hakuna njia nyingine.
Sasa nilipokuwa kule Misri, ukienda kwenye durusi zile za mitaani unakuta wa Afrika Magharibi hivi na watu wengine wa Afrika Magharibi wamejaa hivi wanasoma, wa Somalia sio wapi, wenzetu wa Afrika Mashariki hata mmoja.
Hata Somalia tunaona kuna mashallah, japokuwa sasa hivi imehififia nani so kama mwanzo, lakini
Somali nao hiyo ni habari nyingine sha.
naona maulama wengi,
Somalia mpaka sasa hivi imeshuka,
lakini haijafikia level kama ya kwetu sisi. Tuko chini sana.
la huwezi kufananisha hata kidogo sha. Yaani Somalia unaweza kufananisha na Afrika Magharibi, wako sawa, kwa sababu wanachuoni wanaandika vitabu, vitabu vyao vinakubalika duniani. Ukienda katika mikutano kule ya kimataifa unakuta Afrika Magharibi, unakuta amesimama pale anatoa tafiti, anaongea, anaeleza. Lakini wenzetu mashaka zetu wanaotoka Afrika Magharibi, Afrika Mashariki huko kwa aliko, unakuta wakikaa pale ni wapenzi mkutano wiki nzima yasikiza tu. Sasa
Tuseme inaonyesha kwamba yeye level yake bado haijafikia kule kiukweli.
hawajafikia, kwa sababu uzungumze mbele ya wasomi wakusikilize, unahitaji kuwa na elimu.
Tuseme wale hawafanyi upendeleo, ni maarifa ndio yanayobeba.
Hawapendelei, kwa sababu kama ni weusi sote ni weusi, kama ni Waafrika sote ni Waafrika. Hakuna kitu ambacho kwamba kinachowabeba zaidi ya elimu zao.
Tuseme Ustaz Shafi, mpaka hapa kuna kitu nimejifunza kwamba kwa maongezi yako, tuseme mtu akiwa mwanachuoni hata akiwa wapi hawezi akajificha, yaani akafichikana, akiwa mtu anajua na akisimama.
Na mtu ukiwa na maarifa shekhe, ukiwa kwenye umri wowote na ukiwa katika hali yoyote, ukiwa maskini, ukiwa tajiri, ukiwa mweusi, ukiwa mwekundu, ukiwa wa kijani, ukiwa wa njano, ukiwa sehemu yoyote, lazima utakubalika tu. Nitakutolea mfano mmoja kama wakati utaturuhusu.
Na tumalizie.
Wakati utaruhusu. Naam. Nitakutolea mfano mmoja. Sitaki kutolea mifano ya mbali sana. Nitajitolea mfano mimi. Nilipokuwa katika moja ya kozi nilizozihudhuria Misri, siku moja ilikuwa ni siku tunasomeshwa aqida. Yaani siku hiyo ilikuwa tunachukua kozi kwenye masala ya aqida, yani itikadi.
Ya aqida
Sasa kule kawaida ilivyo, muhadhara mmoja mhadhiri anachukua masaa haya mawili.
mawili
Na katika haya masaa mawili haongei tu muda wote, hapana. Kuna muda anakuwa anaongea, kisha kuna muda anasikiliza maoni yenu nyinyi, kwa sababu hasomeshi watoto, anasomesha wanazuoni.
mliohudhuria.
Anawasikiliza, mnasemaje katika masala haya, mnasemaje katika masala haya. Sasa wakati alipoongea akafikia kuzungumza masala ya tajsim, akamgusia Mheshimiwa Ibn Taymiyyah, akasema Ibn Taymiyyah ni mujassim, na tajsimu yake ukitaka kuelewa rejelea katika kitabu chake Bayanu Talbisi al-Jahmiya, ni kitabu kina takriban mujalladi 6. Akauliza, nani katika yenu nyinyi aliyesoma kitabu Bayanu Talbisi al-Jahmiya? Tulikuwa tuna wanazuoni pale, wengine ni mamufti kutoka Jordan, wengine kutoka India, wengine si kutoka wapi wapi. Hakuna hata mmoja alionyesha kidole. Mimi peke yangu ndio nilionyesha kidole, kaambia mimi hapa nimesoma hicho kitabu. Yule daktari mpaka sasa hivi nakumbuka jina lake na namba yake ninayo, anaitwa Daktari Yasir. Tena ni kipofu, si ni profesa, tena yupo katika jopo lile la kutoa shahada za uprofesa, sio shahada za PhD. Yupo katika jopo la wanazuoni ambao kwamba mtu akishakuwa na shahada ya PhD ataka kupanda sasa kuwa profesa, akishaleta ile tafiti yake wanayo.
Yeye ndo ni katika watu wanaopitisha
Naam, yupo katika jopo hilo, manake ni mtu mzito.
kubwa.
Sasa Daktari Yasir aliposikia hivyo akasema, ehe, nataka kuongea na watu ambao kwamba wananielewa nini naongea. Njoo hapa, kaa hapa pembeni yangu. Kulikuwa kuna kiti pembeni ya meza yake, nikaketi pale. Akaniambia kitabu hiki kinazungumzia nini kama umekisoma? Nikamwambia kitabu hiki huyu bwana Ibn Taymiyyah amradi ndani yake Al-Imam Fakhru Razi. Al-Imam Fakhru Razi aliandika kitabu chake kinaitwa Asasu Taqdis. Baada ya kuandika kitabu kile Asasu Taqdis, alikuwa akitetea akida yetu sisi Ashaira na akiwarudi watu wanaosema Mwenyezi Mungu ni mwili ana viungo na mfano wake, wanaitwa mujassima hawa. Kisha baada ya hapo, baada ya kueleza mambo mengi katika Asasu Taqdis, Ibn Taymiyyah alipokuja akamradi, ndo akaandika kitabu chake Bayanu Talbisi al-Jahmiya. Tuko visana au asemaje? Naqdu asasi taqdis. Manake asasi taqdis ndio Fakhru Razi. Nikaambia hicho cha kwanza.
Yeye anafanya
Ndani yake amezungumza mambo mengi, lakini ukitaka kuelewa tajsimi ya Ibn Taymiyyah, nikamwambia kuna ibara moja ambayo kwamba mimi naona ndo iko wazi kabisa katika kueleza tajsimi ya Ibn Taymiyyah. Kaambia ni ibara gani? Nikamwambia alipokuwa akimradi Fakhru Razi, Fakhru Razi aliposema kwamba ni mustahil, alipokuwa akifasiri ile aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, asema ni mustahil Allah subhanahu wa ta'ala kuketi ndani ya nini? Ndani ya arshi, ndani ya kiti hiki kinachoelezwa cha enzi, kwa sababu ukisema Allah ameketi ndani ya kiti cha enzi, kwa maana lazima hicho kiti kitakuwa ni kikubwa, ni kipana zaidi ya Mwenyezi Mungu ndio atoshe. Lakini si hivyo tu, hapo tayari utakuwa umempa Mwenyezi Mungu nini? Umbile, si ndio? Na vitu kama hivyo. Kwa hivyo akasema hiki ni kitu mustahili, na akaeleza hoja nyingi za kifalsafa na za kimantiki. Mzee Ibn Taymiyyah akasema wapi bwana Fakhru Razi? Akanukulu maneno ya mmoja katika Mujassima, akasema walau qad shaa Allahu lastaqarra ala dhahri ba'udha fastaqallat bih fakaifa ala arshin adhim.
nadharia yake hiyo.
Nadhari yake asema wewe Ibn Fakhru Razi wasema Mwenyezi Mungu hawezi kuketi katika arshi, wakati Mwenyezi Mungu lau akitaka aweza kuketi katika ubawa wa mbu, kisha mbu akaruka naye, aruka na Mungu angani. Taban hii ni kufru, isipokuwa sisi tunanukulu tu, wanaqilu lkufri in lam ya'taqid bihi laysa bikafir. Tuko vizuri sana. Akasema akitaka aweza kuketi katika ubawa wa mbu, fakaifa ala arshin adhimin, vipi asiweze kuketi juu ya jikiti kubwa?
Yeye anathibitisha kwamba Mungu amekaa katika kiti.
Maanake afikirie naam,
Tuseme ndo hapo unasema kwamba akishathibitisha hivi anamtengenezea Mungu maumbile.
umbile. Daktari Yasir akanipiga begani. Unajua mtu ukiongea kitu fact, akanipiga begani, akamwambia inatosha, wewe kweli umesoma hiki kitabu. Basi bali akasema huyu kijana ni mdogo, lakini haya masala anayozungumza ni masala makubwa sana. Haya masala anayozungumza sima. Nikasema, akaniambia nipe namba zako sasa hivi kabla sijamaliza muhadhara. Uqsim billahi wa rabbil kaaba.
Sema hakuangalia, nukta inakuja kwamba hakuangalia huyu ni nani, labda
Ni mdogo Mwafrika na nini, ushaona kama kwa sababu anasema haya masala anayozungumza si masala ya kawaida, yani si mtu wa kawaida tu hawezi kuyafikia, kwa sababu jitabu hilo kwanza ni kubwa na volume nyingi, kuja kufikia huko si lazima uwe una pumzi za kutosha za kuogelea.
si rahisi.
Taban kaniambia nipe namba zako. Kisha akasifia sana pale katika ile muhadhara, na alipoenda katika muhadhara wa pili katika holi lingine pia akanisema, angaa baadhi ya watu wetu tuliokuwa tumeenda nao huku walionyesha hasadi kidogo, wakaongea baadhi ya maneno ambayo kwamba hatufai kuongea, lakini hiki ni kisa ambacho kwamba sijakizua. Tulikuwa na mashehe kadhaa ambao kwamba tuliokuwa nao katika ile kozi ambao kwamba naweza kukuelekeza, ukienda kuwauliza wanaweza kukuambia.
Wake.
Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Abdallah Nyumba, ni imamu wa msikiti wa Qiblatain pale Kariakoo, unajua msikiti wa Qiblatain pale Kariakoo, tulikuwa naye katika ile kozi, anaitwa Sheikh Abdallah Nyumba maarufu, na mashehe wengine maarufu ambao kwamba tulikuwa nao, ukiwauliza hicho kisa siku hiyo walikuwako pale katika ile holi, watakwambia.
Tuseme hauzushi.
Sizushi taban. Kwa hivyo nukta ninayotaka kueleza ni kwamba ukiwa mwanachuoni elimu yako haijifichi, lakini ukiwa unadai kwamba ni mwanachuoni, hapo ndo kipengele. Kwa hivyo namaanisha kwamba tukithubutu, kwa mfano kama tukisema labda hao wazee wetu tulikuwa nao labda umri umewachupa, familia, majukumu yamewabana, labda hawezi kuchukua maamuzi kama hayo, yani hali haziwaruhusu, hao tunaweza kuwapa udhuru sisi vijana.
Umesha. Maudhuru gani?
Manake sisi vijana tukwambie Sheikh Ali Bashir, na mimi mara nyingi wanapenda kuzungumza na vijana, sisi vijana tukiamua kufanya mapinduzi ya kimaarifa na mageuzi ya kielimu, wallahi baada ya miaka 20 hapa watu watakuwa wanatoka Sudan, watakuwa wanatoka Kenya, watakuwa wanatoka wapi, wanakuja kutoka kusoma hapa Afrika Mashariki.
Kama juzi hapa kuna, tumalizie Ustaz Shafi, kuna jamaa mmoja alitoka Yemen anaenda kusoma Mauritania. Watu wakawa wanashangaa huyu katokaje Yemen kaenda kusoma Mauritania Afrika? Ndo masala kama haya ambayo unaongea.
Wacha hivyo, kuna mmoja katika wakubwa pale ile chuo kikubwa cha Ribati ya Siun, yuko mmoja anaitwa Al-Habib Ibrahim Al-Habshi, kama unamjua, kashai kuja huko Afrika Mashariki. Ibrahim Al-Habshi ni kijana tu hivi, ndio katika walimu wakubwa pale. PhD yake, doktora yake amechukulia Sudan.
Kafuata elimu.
Sudan manake si Mauritania, manake Mauritania ni kubwa mara 20 kwa kielimu taban kwa Sudan. Alikuja kuichukulia hapa Sudan. Ametoka wapi? Yemen. Sudan si hapa majirani zetu. Naam.
Kwa kufunga ndugu mtazamaji, ndo leo tumekuja ndo mwanzo. Inshallah tutakuwa na halka kama hizi ambazo tunafikisha kwetu sisi, pia tunajikumbusha pia na wewe mtazamaji, ili tuweze kuchukua hatua. Naona kwamba kulikuwa na haja na mambo kama haya, na mara nyingi tutakuja, usituchoke, bali sisi tutakuja tunafanya, na inshallah tuzidi kuelimishana ili tuweze kuchukua hatua. Na unamalizia kwa kusema nini ili tufunge kabisa?
Nafikiri kitu ambacho kwamba naweza kumalizia nacho, tusighurike mara nyingi sisi ambao kwamba tunaitwa wasomi na sifa ambazo kwamba tunazopewa na wafuasi wetu, bali tuishi ule uhalisia wetu. Tuishi uhalisia tu.
Hilo ndo nani.
Naam, basi kwa sababu ukishaishi uhalisia unaweza kufanya maamuzi.
Inshallah ndugu mtazamaji, tutosheke na haya. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tutakutana.